Hello, hello guys. Naona majirani wamecatch feelings, eh? Gen Z juu juzi hapa wamewachemsha moto kuwachemsha, eh? Itakuwaje tu mambo ya vita ya kimtandao, wabunge sasa wa Tanzania wamechukulia hili jambo very serious. Wame catch feelings, wameshika mori mpaka sasa hao ndio wamegeuka kuwa sasa ndio maGen Z wa kule Tanzania, wanatoa matusi vikali sana. Wacha niwakumbushe tu, na kuna wabunge wa Tanzania wameongea sana wakazungumza, lakini nataka niwakumbushe kidogo tu. Watu wanasema eti hawana cha kujifunza Kenya, Kenya hakuna kitu tunawashinda. You know, nowadays, acha niwakumbushe ndugu zangu, when you argue, you argue with facts. Heri hata wapigie wale wa Tanzania ambao wako hapa Kenya wawasaidie na information kidogo, wawaeleze jinsi Kenya ilivyo, sababu najua wengine wao labda hawajaweza kutoka nje ya Tanzania. Kwa mfano, Kenya is more developed than Tanzania. Number two, shilingi moja ya Kenya tu, one shilling, one Kenyan shilling is equivalent to 20 Tanzanian shilling. 1 million Kenya shilling is equivalent to 20 million Tanzanian shilling. Sasa ukiwa na milioni moja ya Kenya, ukivuka tu mpaka ukienda Tanzania, wewe unakuwa milionea. Surely. You still want to compare that one? Haya, hivi majuzi Kenya imekuwa the sixth biggest economy in Africa and first in East Africa kwa sababu tumewapiku Ethiopia. Sasa sisi ndio wa kwanza East Africa kama Kenya. Yeah. Nambari sita biggest economy in Africa. Ili hali Tanzania nyinyi sijui mko nambari 11. Again, mnataka kusema kuwa Kenya hakuna kile wanawashinda? Msijisaulishe. Ingieni hata Google search, just search these facts ndio at least mwanze kuzungumza. Remember guys, Kenya is our business and we have to defend Kenya. Thank you.